Ngoja kwanza nianze kutoa vitu vya watu. Mbona hii kofia? Alinijaza rafiki yangu mmoja anaitwa Shafi. Shafi upo? Shafi, nyosha mkono bana. Shafi yupo? Shafi. Huyu Shafi ndo alinisokota hizi dread. Najua hapa amenikataa. Muda anaanza kunisuka hizi dread aliniambia nitafanana na Asake. Ila huyu hapa mimi nafanana na Asakanywa. Na Asakanywa hadi na polisi. Unajua nimekuja kugundua hii kofia baada ya kuivaa, nikagundua hizi ndo zile kofia fulani hivi unazikutaga ziko urembo ndani ya nyumba. Au muda mwingine inatumika kufunika chakula. Alafu sasa hizi kofia ziwagi kavu hivi, unakutaga zimesindikizwa na maneno fulani hapa. Unakuta imeandikwa dunia tunapita, majivuno ni ya nini? Mmepika chakula, mmemtegea baba yenu, mamako anakuambia kafunike na ile kofia. Unaenda kufunika, baba anakuja, dunia tunapita. Unajua wazee, kuna mambo mengi yanaendelea sasa hivi, tunazidi kuzeeka, tunakuwa watu wazima. Kuna vijineno tunavianzisha sasa hivi, sasa hivi vinakuwa vinachekesha kweli, ila baadaye kuna namna mimi nakuja kuogopa maneno atakavyokuja kuturudia sisi wenyewe. Hivi unajua nakuwa mtu mzima, napata mtoto wangu, nimempeleka shuleni amefeli. Muda mimi namfokea, naanza kumfokea. Mimi nalipa ada, wewe shuleni unaenda kucheza. Mimi unadhani naenda kufanya kazi huko ni nini? Si na nini? Mtoto unakuta yuko kimya, kama nyinyi mlivyo kimya, ananiangalia anakuambia bado hujasema. Sijui na utasema. Mpaka useme. Hivi ushaona jinsi gani ya maneno atakuja kuturudia sisi? Yaani ya maneno atakuja kuturudia vibaya mno. Unajua pia kipindi mimi nasoma jamani, nilifukuzwaga shule siku moja, nikaambiwa nikalete mzazi. Sasa nikaona nikimpeleka babangu atanivunja miguu. Ikabidi nikatafute mtu ambaye ataenda kumwakilisha baba yangu. Nikampata mzazi mmoja feki. Sema yule mzazi, kitu ambacho nilikuwa sijajua, yule mzazi alikuwa genius. Alikuwa na akili. Nilikuwa sijampa details zangu nyingi. Tukakaa, tumefika kwa mwalimu mkuu pale, amekaa hapa, mimi nimekaa hapa. Mwalimu mkuu akaanza, mwalimu mzazi karibu sana. Kijana habari? Salama, mzima mzima. Mzazi samahani, mwanao anaitwa nani? Anijui jina. Sasa hapo ndo nilipojua ni genius. Kwanza alikaa kimya, akaanza kujipandisha hasira zake. Yaani mwalimu, nimzae mtoto, nimpe jina, nimfundishe kulitaja na bado niseme mbele za watu. Mwalimu akanionea huruma, kijana anaitwa nani? Anaitwa Osmond Soka. Mzazi, ulisema mtoto wako anasoma arts au science? Anasoma science. Mwalimu akaniambia anasoma arts. Hii nimeikosea. Unajua kuna muda inabidi ufike sehemu uambiwe kweli nimekosea setup. Sasa tukiachana na masuala ya wazazi feki jamani, unajua kuna watu watafika mbinguni lakini sijui wataongeaje na Mungu wazee. Kuna majamaa wanaomiliki title za YouTube. Hizi wanaomiliki YouTube channel. Unajua majamaa wanaomiliki YouTube channel kuna namna hizi title zao sijui wanazitoaga wapi hizi title wanazoandikaga hapa chini. Juzi nilikuwa napita pita huko nikakuta imeandikwa moja, cheki Mtwara walivyoimba na Simba gizani. Mtwara waliimba na Simba gizani. Kwa akili za haraka haraka unaweza ukajua ni Diamond. Saa nyingine unaweza ukakimbilia huko ukaenda kufa. Ukakutana kumbe ni Simba kweli. Saa nyingine utasikia cheki zombie alivyoingia kwenye zombie ya pili, kwenye show ya Pilipili. Zombie. Zombie kaingia kwenye show ya Pilipili. Kuna vitu vingi vinaenda jamani. Pia tukiachana na mambo yote haya, kuna siku mimi na babangu tulikuwa tunalinda ng'ombe, tunachunga ng'ombe. Tulikuwa tuna ng'ombe kama 250 hivi. Tulipokuwa tunalinda ng'ombe, tukafika tukavuka lile eneo, tukaingia eneo la jeshi. Tulipoingia eneo la jeshi tukakutana na wanajeshi. Wanajeshi wakatuambia sisi hatuna shida na nyie, wala hatuna shida yoyote na hao ng'ombe. Tatizo wa ng'ombe walikoingia kuna mabomu ya ardhini. Kwa Kwa hiyo inabidi hao ng'ombe walipo hapo hapo, mbebe mmoja mmoja, muwatoe hapa, muhamishe. Sasa bora tu mtupige. Alafu na pia wazee kuhusu pia wanajeshi jamani, pia usipende kwenda saluni ambazo ziko karibu na jeshi. Hivi unajua ni ngumu sana mwanajeshi akosea kukunyoa alafu umlalamikie. Yaani umeenda saluni ya jeshi amekosea kukunyoa alafu anza kumwambia bro, lazima umpe compliment kali, compliment ambayo ataisikiliza vizuri. Kakosea kukunyoa naambia bro, umeninyoa kikomando. Na hapo ulivyokosea hapa, umeingia ndani kikapteni. Lazima umpe pointi zake. Na pia tukiachana na hivyo ndugu zangu, tuwe vizuri sana na marafiki. Sasa wanawake. Wanawake najua mnasemaga oh mashemu wakuda, mashemu shem, si mashemu nini? Ila kweli mashemu wakuda. Juzi nimekaa baada ya kusikiliza nyimbo ya Diamond ya Zuena, ndio nimekuja kugundua kweli mashemu wakuda. Hivi Diamond kilimponza nini aende kaburini kwa kaka yake akamwambia Zuena anavyovifanya? Kwani inamhusu? Ni hela zake, si hela za kaka yake. Pia msilaumu tu mashemu, kuna mashoga. Shoga yangu, shoga yangu nimepata mwanamke kwenye show ya Pilipili, shoga yangu. Unamtumia na picha. Ukimtumia na picha kuna namna na kujaza shoga yako huyu. Shoga yangu siachie hapo. Shoga yangu na mwenyewe kuoa kwa wapi? Unaona shoga yangu na walivyo wachache. Baada ya wiki umeachwa. Shoga yangu ameniacha. Nilijua. Nilijua tu. Kuna mwanaume wa kuoa pale. Niliona. Huyo ni shoga yake. Alafu na pia nimeona kuna wamekuja wanafunzi wengi pia, unajua kuna swala zima la sub na special. Hivi ulishawahi kuwa unafanya sub ukajichanganya ukaingia kwenye room ya special? Alafu ukaenda ukakaa kabisa pale mbele hivi uko na karatasi lako, teacher akakupa. Teacher anakupa, amekaa, mtihani umeanza, unasoma pale unaona ni special. Ile unaanza kuteseka teseka, mwalimu anakuja anakuuliza, dada samahani, unafanya mtihani gani? Nafanya sub. Ah, sub sio venue hii, ni ile venue nyingine kule. Bora amalizie hapo akuacha. Anakuja kusimama mbele ya darasa. Attention everyone. Hichi chumba sio kwa wale wanaofanya sapu. Wanaofanya sapu ni chumba kile kingine kule. Tatizo sio hilo, tatizo ni muda unatoka kwenye venue ya special na una sapu, afu unakutana na DX yuko ndani. Muda unatoka nje hivi DX anakuangalia neba. Kwa hiyo kwanza niachane naye ndo hana akili tena. Hadi anapata sapu. Communication skills ana sapu. Hivi umeshaelewa swala? Yaani ndio hivyo namna anavyokuangalia ex wako afu swala zima la sapu. Unajua sasa ukiwa mimi nilivyokuwa mimi mchekeshaji. Hadi chuoni walikuwa wanajua. Hivi unajua ni ngumu sana lecture kukuona uko serious kwenye chumba cha mtihani. Mimi nimeingia kwenye chumba cha mtihani, nimekaa, nimeanza kusoma majibu, nimesoma mtihani, nimesoma mtihani. Nikaandika mstari wa kwanza, mstari wa pili, nikakaa nikaanza kufikiria. Shuleni tumekuja kufanya nini? Kusoma. Tumekuja kufanya nini? Kusoma. Kuna wengine wamekuja kuanzisha familia shule. Ukisikia jina lako utoke mbele. Sasa ndio ile muda wa pea, unatajwa wewe na mpenzi wako. Mnatajwa ta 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 ta. Ghafla mimi Osmond Soka jina langu linasaulika. Afu watu washaanza kutawanyika. Nilikuwa nasikia Osmond Soka nguli wa mapenzi, ningekusahau baba, pita mbele, pita mbele. Unapita mbele. Sasa ikifika ile muda wa kuingia staff, unaingia staff unabishana na mpenzi wako, mpenzi wako anakuambia wewe mimi nishakukana. Na wewe kakane. Umeshanikana. Unaingia sasa, unajua ile ukifika staff unakutana wamechora kirauni fulani hivi. Unaenda kusimama pale. Ile umesimama kabla hujaanza hata kuongea, hujafanya chochote, walimu kwanza wanaanza kukuconfuse. Na hujavaa suruali ya shule baba. Wewe si mwalimu mkuu sio? Utatupa mishahara baba. Ile unaanza kujitetea kuhusu suruali ya shule, mwingine anainuka huko na mpaka sasa hivi bado hujatusalimia, tunalingana sio? Jamani, asanteni kwa majina, naitwa Osmond Soka, asanteni sana.